Riana tu.
Na Amina jina la wa?
Riana. Mimi nimeenda na yule mwanamume akaja kunilipa. Ah.
Ulienda naye wa?
Pale Mwembe Tayari kesi.
Sasa ukaamua nini?
Nimeamua ninyonye saa yake wa Somalia mwingine akamtetea.
Ni Msomali? Mlioana pesa ngapi?
500.
Akakupanga?
Akanipa 200, akanipa 300.
Sasa umeenda polisi ama?
Mimi nimemwachia tu, sijaenda polisi.
Naona usalama wako uko sawa?
Niko sawa. Client wa pili.
Wa kwanza alipa pesa ngapi?
Wa kwanza alipa 5,000.
Sasa huyu alikuwa client Wa kwanza?
Huyo ni wa client wa pili. Wa kwanza tulisikana naye akanipa 3,000. Tukamalizana naye, Msomali akaingia akasema mimi nina 500. Unasikia dadangu?
Nasikia babangu.
Akasema nina 500, nikamwambia sasa 500 nipatie. Nikifika pale mbele hana pesa, ndio mimi nikachukua saa yake.
Kawaida wako wachukua pesa mwanzo ama?
Mwako aliambia mimi namjua ni client wangu.
Oh.
Ah.
Sasa mbona umeamua kumwaibisha njiani?
Sasa nataka mambo ya aibu, nataka mambo ya fujo.
Amina.
Nimechoka.
Amina, siwache hii biashara basi.
Nimechoka.
Siuachane na hii biashara basi Amina, uamue tu.
Ai, wewe na unaombea tu sitaki mama yangu.
Si umbea Amina nawe. Uangalie Amina, uamue uache alafu ufanye mambo mengine.
Nimechoka.
Umechoka? Lakini biashara ikoje mwaka huu?
Pesa lakini wewe sijapoa pesa, mwenyewe nina stress.
Wazungu
Acha na mshemeji wangu amazana mambo karibu nipige picha nipige. Itabidi na nyumbani na miguu.
nyumbani wa?
Sauni.
Uishi huku chini?
Ah ah.
Au huku ni customers tu?
Mm.
Sasa mimi nikitaka utanipa shinga?
Nitakupa.
Shinga? Amina na mimi mwanamke.
Wewe la unaombea wewe. Mbona mapicha najua saa moja nitaonekana.
Si ndio upata makastoma wengi.
Na stress karibu mali.
Ndio ina maana makastoma wengi hivyo.
Una pesa nini?
Ndio utapata customer wengi wajua.
Karibu.